Jua lilichomoza kwa nguvu, likitandika miale yake juu ya kijiji cha Mbukoi. Upepo wa kiangazi ulikuwa mkavu, ukibeba harufu ya nyasi zilizokauka na udongo uliochomwa na jua. Nuru alisimama katikati ya shamba, miguu yake ikiwa na mavumbi, mikono yake ikiwa imejaa majeraha ya kazi ngumu. Kichwa chake kilifunikwa na kitambaa cha rangi ya bluu kilichokuwa kimechoka na kung'aa kutokana na jua. Huku akipiga jembe shambani, mawazo yake yalikuwa mbali sana, yalikuwa kwenye ndoto zake. Alitamani maisha bora, maisha ambayo yangeweza kumtoa yeye na mama yake kutoka kwenye umaskini. Alikuwa na miaka 26 tu, lakini hakuwahi kuona raha za maisha. Mama yake Bi Riziki alikuwa akifanya kazi ya kuchoma mkaa pembeni ya nyumba yao ndogo ya udongo. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 50 alikuwa na uso uliokuwa umechoka, lakini macho yake yalikuwa na upendo mwingi kwa binti yake wa kipekee. Siku moja Bi Riziki akiwa ameketi kwenye kivuli cha mti wa mkuyu, aliamua kuongea na binti yake kuhusu jambo fulani. Nuru mwanangu, naona unaharakisha sana kuvuna viazi. Pumzika kidogo, jua ni kali sana leo. Nuru alifuta jasho na kumwambia mama yake kwamba, mama, siwezi kupumzika. Nataka kazi iishe mapema ili nikasome vitabu vyangu. Siwezi kukubali maisha haya yawe sehemu ya hatima yangu. Bi Riziki alitabasamu, lakini tabasamu hilo lilikuwa la huzuni. Alijua binti yake alikuwa na ndoto kubwa, lakini hakuwa na uhakika kama ndoto hizo zingetimia. Ndoto zako ni za thamani mwanangu, lakini kumbuka, dunia hii si rafiki. Ukienda mjini utajifunza kuwa watu ni wachache sana wanaotamani mafanikio yako. Mama, naahidi nitakushangaza. Nitakuwa daktari. Sitaki wewe uendelee kuchoma mkaa huku ukijifunika na moshi kila siku. Kwa mbali baba yake Bwana Jemo alirudi nyumbani akiwa amelewa kama kawaida yake. Alikuwa na tabia ya kupoteza pesa zake zote kwenye pombe, akiiacha familia yake ikihangaika. Bwana Jemo alisimama kwenye lango la nyumba na kumwambia mke wake kwa lawama kwamba kwa nini hadi wakati huu viazi bado havijaiva au anataka walale njaa. Bi Riziki alijibu kwa hasira na kumwambia mume wake aache lawama, kwani pesa zake zote huwa anamalizia kwenye pombe. Nuru alinyamaza akiwa amezoea kuona mvutano kati ya wazazi wake. Alijua kuwa njia pekee ya kubadilisha maisha yao ilikuwa ni kufanikisha ndoto zake tu. Siku ya safari ilifika. Nuru alipanda basi la abiria akiwa na mfuko mmoja uliojaa nguo chache na daftari mbili za shule. Basi lilipofika Arusha, kelele za magari, harufu ya moshi wa magari na msongamano wa watu zilimshangaza. Alijikuta akitazama kila upande akiwa haelewi pa kuanzia. Mbele yake aliona bango kubwa lenye maandishi shirika la Jabali Foundation, kuendeleza elimu kwa vijana. Nuru aliachia tabasamu kwa sababu huko ndiko alikuwa anakwenda. Saa 2 baada ya kufika Arusha, Nuru aliingia kwenye ofisi za Jabali Foundation. Jengo hilo lilikuwa la kisasa, lenye vioo vilivyong'ara na bustani ndogo ya maua mbele yake. Alijisikia mdogo mbele ya uzuri wa ukubwa na sehemu hiyo. Alipelekwa kwenye chumba cha mkutano ambapo wanafunzi wengine waliofadhiliwa walikuwa wamekusanyika. Jabali aliingia chumbani kama mfalme, mwanaume mrefu mwenye sura ya kuvutia, ngozi ya kahawia yenye mwanga wa kifahari na ndevu zilizotunzwa vizuri. Alikuwa amevaa suti nyeusi iliyomkaa vizuri na sauti yake ilikuwa nzito na yenye mamlaka. Mwanaume huyu aliongea kwa kujiamini. Kwanza kabisa, nataka niwapongeze nyote kwa kufika hapa. Safari yenu haijaanza leo na sitarajii iwe rahisi. Shirika hili limekuwepo kwa miaka 10 sasa, likiwa na lengo moja tu, kuwainua wale walio na ndoto lakini hawana njia ya kutimiza. Lakini nawahakikishia hatutawasaidia kama hamtajisaidia wenyewe. Nuru alimtazama Jabali kwa hofu kidogo. Alionekana mkali, kana kwamba hakukubali upuuzi wa aina yoyote ule. Alimchukulia Jabali kama mwanaume mwenye majivuno. Baada ya mkutano, Jabali alimuita kila mwanafunzi kwa mazungumzo mafupi ya utambulisho. Nuru aliingia ofisini kwake moyo wake ukidunda. Jabali akiwa ameketi nyuma ya dawati lake la mbao la kifahari, alimuona na kumhoji moja kwa moja. Wewe ni Nuru Jemo kutoka Mbukoi, sio? Nuru aliketi kwa heshima, kisha akajibu, ndiyo Bwana Jabali, nimefurahi sana kwa nafasi hii ulionipa.
Jabali alitabasamu kidogo na kumwambia, "Usiniite Bwana Jabali, niite tu Jabali inatosha. Na nafasi hii si zawadi, lazima uithibitishe kwa juhudi zako. Usinifanye nijutie kukuchagua." Nuru alijibu kwa sauti ya chini sana, "Sitakufanya ujutie." Jabali alimtazama Nuru kwa sekunde kadhaa. Aligundua kitu katika macho yake, huzuni iliyofichwa na matumaini makubwa. Maisha ya chuo na masomo yalianza kwa Nuru. Akiwa chuoni, Nuru aligundua haraka kwamba maisha yalikuwa magumu kuliko alivyozoea. Ubaguzi ulikuwa wazi wazi, hasa kwa sababu alitoka kijijini. Wanafunzi wenzake walikuwa na simu za gharama, walivaa nguo za kisasa na walizungumza kwa kujiona. Consolata, msichana mrembo mwenye moyo safi, alijitokeza kuwa kama rafiki yake. Hata hivyo, Joyce, binti wa tajiri mwenye kiburi, alikuwa mwiba kwenye maisha yake ya kila siku. Joyce alikuwa anamtazama Nuru kwa dharau. "Nuru, nguo zako za sketi ndefu na viatu vya zamani vinakufanya uonekane kama mama wa kijijini. Huoni aibu?" Consolata alimsaidia Nuru kumjibu Joyce. "Acha ujinga wako. Nuru yuko hapa kusoma, sio kushindana na watu kama wewe kwa mavazi." Nuru alitabasamu kwa kujilazimisha. "Sina muda wa kupoteza na maneno ya kejeli. Nataka tu kufanikisha ndoto zangu, na hilo ni la muhimu zaidi lililonileta hapa." Licha ya changamoto hizo, Nuru alikuwa na nguvu ya kupambana. Siku moja alikosa kulipa ada. Alishindwa kulipa ada yake kwa wakati, na taarifa hiyo ilimfikia Jabali. Jabali aliitwa chuoni na kumwona Nuru baada ya malalamiko ya kuwa alikuwa nyuma kwenye malipo ya ada. Alipofika, alimkuta Nuru akiwa ameketi nje ya ofisi ya mkuu wa chuo, akiwa na macho mekundu kama mtu aliyelia sana. "Kwa nini hukuniambia kuwa unahitaji msaada wa ada?" Nuru alijibu kwa hasira ya kujilazimisha. "Hakukuwa na sababu ya kukusumbua. Unajali zaidi pesa zako na sio watu." Jabali alishtuka kwa kauli hiyo, lakini alitulia. Aliona kwamba Nuru alikuwa na kiburi cha mtu anayejiamini kupita kiasi kutokana na maisha magumu alionayo. "Kama ungejua unachokisema, ungetambua kuwa sipo hapa kwa ajili ya pesa. Hata hivyo, nitahakikisha malipo yako yameshughulikiwa, lakini nakushauri uache kiburi hicho kinachokufanya uonekane mdhaifu na asiyethamini msaada wa watu." Nuru alinyamaza. Maneno ya Jabali yalimchoma, lakini pia yalimuonyesha upande mwingine wa Jabali, upande wa mtu anayejali hata kama haonyeshi mara moja. Siku chache baada ya tukio lile, Nuru alijikuta akimfikiria Jabali mara kwa mara. Maneno yake bado yalikuwa yamechomeka akilini mwake. Yalimfanya ajiulize kama alikuwa amekosea kumhukumu vibaya. Alipata nafasi ya kumuona tena katika hafla ya utoaji wa msaada ya elimu iliyoandaliwa na shirika lake. Hafla hiyo ilifanyika katika bustani nzuri ya Arusha, eneo lililokuwa limepambwa kwa maua na bendera za rangi ya shirika. Wanafunzi waliofadhiliwa walihudhuria pamoja na wageni waalikwa kutoka sekta mbalimbali. Nuru alijitahidi kuvaa vizuri kilemba cha hariri cha bluu kilichong'aa na gauni la batiki aliloshonewa na mama yake. Jabali aliingia ukumbini, sura yake ikiwa ya kawaida na mtulivu na asiye na papara. Alizunguka mezani akijitahidi kuongea na kila mwanafunzi. Alipomfikia Nuru, uso wake ulitabasamu kidogo. "Umependeza sana, hasa leo Nuru." Nuru alishikwa na aibu kidogo. "Asante, lakini sijapendeza kama hawa wengine. Wanaonekana kama wako kwenye maonyesho ya mitindo." Jabali alitabasamu zaidi na kumjibu, "Pamoja na mavazi yao ya kifahari, bado wamekosa kitu ambacho wewe unacho." Nuru alimtazama Jabali kwa mshangao na alitaka kujua ni kitu gani hicho ambacho yeye anacho wengine wamekosa. Jabali alimwangalia moja kwa moja machoni na kumjibu, "Heshima na unyenyekevu. Na kwa kweli hizo ni sifa muhimu zaidi maishani." Mazungumzo hayo mafupi lakini yenye uzito yalimwacha Nuru akiwa amechanganyikiwa. Alianza kuona upande wa Jabali ambao hakuwa ameuona hapo awali. Upande wa mtu anayethamini utu kuliko vitu vya nje. Miezi michache baadaye, Nuru alikumbwa na changamoto mpya chuoni. Makundi ya wanafunzi waliomwonea wivu walieneza uvumi kwamba alipewa upendeleo wa kimasomo kwa sababu ya ukoo wake na Jabali. Joyce, adui yake mkuu, aliongoza kundi hilo akimtaka Nuru afafanue uhusiano wake na Jabali upoje.
Joyce aliangua kicheko mbele ya kundi la wanafunzi. Hivi Nuru, Jabali ni mjomba wako au ni kitu gani kingine kinaendelea kati yenu? Maana anakulipia ada kwa haraka kana kwamba labda mna mahusiano fulani hivi ya siri siri. Nuru kwa hasira alijibu na kumwambia, siwezi kutumia muda wangu kujibu upuzi wenu. Mnajua ukweli, lakini mnataka kunivuruga. Pole zenu, mmeshindwa. Hata hivyo uvumi huo ulimfikia Jabali. Alipata nafasi ya kuzungumza na Nuru tena faragha alipomtembelea ofisini kwake. Nimepata taarifa za uvumi unaozunguka chuoni. Naomba unijulishe kama kuna kitu naweza kufanya kukusaidia. Nuru kwa sauti ya chini huku machozi yakimtiririka alijibu, hawajui nilivyopambana hadi kufika hapa. Wanadhani kila kitu ninachopata ni kwa sababu ya msaada wako, lakini ukweli ni kwamba nimejitahidi kwa jasho na damu pia. Jabali alimsihi Nuru kwa sauti ya upole na kumwambia Nuru, katika maisha watu wenye ndoto kubwa kama zako kila mara hukutana na vikwazo. Ni njia ya dunia kukujaribu kama unastahili mafanikio yako. Usikubali maneno yao kukuvuruga ndoto zako. Maneno yake yalimuimarisha Nuru, lakini pia yalimfanya amtazame Jabali kwa jicho tofauti. Aligundua kuwa alikuwa si tu mtu wa msaada, bali mtu mwenye akili ya kipekee na moyo wa huruma. Siku moja Jabali aliwaalika wanafunzi wote waliofadhiliwa kwenye ziara ya kujifunza juu ya biashara ndogo ndogo za vijijini. Ziara hiyo ilikuwa ya siku mbili, ikiwahusisha safari za magari na mazungumzo marefu. Nuru alijikuta akiwa karibu zaidi na Jabali, huku akishiriki mazungumzo ya kina kuhusu maisha. Usiku wa mwisho wa ziara hiyo, kundi lao lilikaa karibu na moto wa nje. Jabali alisimulia hadithi za kusisimua za maisha yake ya utotoni, akionyesha jinsi alivyoanza safari yake kutoka hali ya umaskini hadi kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa. Nilijifunza mapema kuwa mafanikio hayaji kwa bahati. Lazima uweke juhudi na uishi na nidhamu. Nilipoanzisha shirika hili, watu wengi waliniambia haiwezekani, lakini sikuacha. Inaonekana kama wewe huna hofu ya kushindwa. Nuru alisema kwa sauti ya mshangao. Jabali alimwambia tu, nilikuwa nayo Nuru, lakini hofu haipaswi kukuzuia kufanya unachotaka. Inapaswa kukuonyesha ni wapi unapaswa kuwa makini zaidi. Katika muda huo, Nuru alihisi kuwa kulikuwa na uhusiano wa kipekee kati yao. Mtazamo wa Jabali juu ya maisha yake ulimgusa moja kwa moja. Alianza kumvutia kwa siri, lakini alijizuia kuonyesha hisia hizo, akihofia kuonekana dhaifu. Kila mmoja kati ya Nuru na Jabali alikuwa na mzigo ya kihisia aliyobeba. Licha ya sura ya nje ya mafanikio na utulivu wa ndani yake, walikuwa wakipambana na mapepo yao binafsi. Ingawa Jabali alionekana kuwa mtu mwenye uwezo wa kudhibiti kila kitu, alikuwa na siri nzito aliyokuwa akiificha. Alikuwa amewahi kumpoteza dada yake mpendwa, Samira, ambaye alikuwa kama kila kitu kwake. Samira alijiua miaka 10 iliyopita baada ya kupitia changamoto za unyanyasaji wa kijinsia, baada ya kubakwa na akakosa mtetezi, ilhali alikuwa na ndoto kubwa ndani yake. Jabali alijilaumu kwa kifo chake, aliona kama hakufanya vya kutosha kumsaidia dada yake katika wakati wake wa giza. Ilikuwa ndio sababu kuu ya kuanzisha Jabali Foundation, ili kusaidia vijana hasa wanawake, ili kujipatia nafasi ya kufanikisha ndoto zao bila kukwama kama dada yake. Muda mwingine Jabali alitumia muda wake ofisini peke yake, akiangalia picha ya Samira akiwa mdogo. Alimkumbuka kwa maumivu. Kila alipomuona Nuru akipambana kwa bidii, aliona kivuli cha dada yake Samira ndani yake. Mwanamke mwenye ndoto kubwa lakini aliyezungukwa na changamoto zisizoisha. Ndio maana alitamani sana kuwa na Nuru. Siku moja Jabali alikutana na Consolata, rafiki yake Nuru. Consolata akamuuliza swali la mtego. Bwana Jabali, nimeona mara nyingi sana unampa Nuru nafasi za kipekee, hata zaidi ya sisi wengine. Kuna sababu yoyote ile? Nuru ananikumbusha mtu muhimu kwangu, mtu niliyemkosa milele. Nataka kuhakikisha kuwa hasimamishwi na changamoto yoyote ile kama alivyokuwa yeye. Kwa upande wa Nuru, mzigo wake mkubwa ulikuwa mama yake Biriziki, aliyekuwa akiugua ugonjwa wa figo. Hali ya kifamilia ilifanya maisha yake kuwa magumu zaidi. Kila pesa kidogo aliyopata kutoka kwa kazi ya muda chuoni Ilitumika kununua dawa au kulipia matibabu ya mama yake. Siku moja alipokea simu kutoka kwa daktari wa mama yake, akimjulisha kwamba hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya na mama yake alihitaji matibabu ya gharama kubwa mara moja. Nuru alihisi kama dunia ilikuwa imesimama. Hakuwa na pesa za kutosha na msaada wa kifedha kutoka kwa Jabali Foundation haukuwa kwenye mipango ya matibabu ya kifamilia hata kidogo. Consolata alielewa hali yake na alikuwa karibu naye mara nyingi. Hivyo aliamua kumshauri jambo ambalo alihisi litamsaidia Nuru. Usijilaumu, unaweza kumweleza Jabali na hakika atakusaidia. Nuru alipinga wazo hilo haraka sana na kumwambia, hapana Consolata, tayari watu wanadhani nimekuwa tegemezi kwake, sitaki kuongeza uzito wa maisha yangu kwake. Consolata alimtazama Nuru kwa huruma, akijua kwamba rafiki yake alikuwa na maumivu makubwa kwa ndani. Jabali alihisi mabadiliko katika mwenendo wa Nuru. Alikuwa na utulivu wa ghafla, akionekana kuwa mbali hata wakati wa mikutano ya foundation. Kwa kuwa alikuwa mtu makini, aliamua kumfuata. Siku moja Jabali alimuita Nuru ofisini kwake. Nuru, kuna kitu kinachokusumbua? Najua huwezi kuniambia, lakini nataka ujue kuwa sipo hapa kukuhukumu au kukuona dhaifu. Sisi sote tuna matatizo, lakini tunahitaji msaada wakati mwingine. Nuru aliinamisha kichwa chake, machozi yalianza kumtoka. Ni mama yangu, anaumwa sana na sina namna ya kumsaidia. Kila wakati najisikia kama nimekosa maana ya kuwa mtoto wake. Sikustahili kuja hapa chuoni, nilipaswa kuwa naye nyumbani. Jabali alimsogelea kwa upole na kumwambia, Nuru, usiache changamoto za maisha zikuondolee mwelekeo. Maisha yako ni zaidi ya matatizo unayokabiliana nayo. Nataka kukusaidia, lakini nataka pia ujue thamani yako. Utavumilia haya yote na muda utaongea. Kuhusu mama yako, amini kwamba atapona tu. Maneno hayo yalimgusa Nuru kwa undani. Kwa mara ya kwanza alijisikia kueleweka na mtu aliyeonekana kuwa mgeni kabisa kwake. Baada ya mazungumzo hayo, Nuru alichukua jukumu la kukubali hali yake. Aliamua kufanya kazi kwa bidii zaidi, kuhakikisha anaendelea kusoma huku akitumia kiasi kidogo cha pesa nyumbani kwa mama yake. Jabali kwa upande mwingine alianza kumsaidia Nuru kwa siri. Alilipa baadhi ya gharama za matibabu ya mama yake kupitia njia zisizojulikana, akihakikisha Nuru hapati shinikizo kubwa zaidi. Huku maisha yakizidi kwenda mbele, Nuru alijifunza thamani ya uvumilivu na maono. Alianza kushiriki zaidi katika shughuli za foundation, akiandika mipango ya kusaidia wanawake wenye changamoto kama zake. Kwa kufanya hivyo, alivutia zaidi macho ya Jabali, ambaye aliona jinsi alivyoendelea kuwa mtu mwenye nguvu licha ya vikwazo vingi. Siku moja, Nuru alipokuwa darasani, alipokea simu kutoka kwa Consolata. Kwa haraka Consolata alikuwa analia, sauti yake ilitetemeka sana. Nuru, kuna tatizo kubwa huku. Ofisi ya Jabali Foundation imeshambuliwa na kundi la wahuni. Wamevunja vitu, wamechoma baadhi ya nyaraka na Jabali yupo hospitali. Alijeruhiwa akijaribu kuwaokoa baadhi ya wafanyakazi wake. Habari hiyo ilimgusa Nuru kama mwiba wa moto. Bila kufikiria mara mbili, alikimbia hadi hospitali ya karibu ili kuhakikisha hali ya Jabali. Alipofika alikuta mfanyakazi wa foundation akieleza hali ya shambulio hilo. Mfanyakazi wa foundation alisema kwamba walikuwa kundi la watu waliokuwa wakidai kwamba Jabali hakutimiza ahadi za msaada kwa baadhi ya familia. Hivyo walitaka pesa kwa nguvu. Jabali alipokataa, walimvamia. Baada ya maelezo hayo, Nuru alikimbia katika chumba. Alipoingia chumba cha wagonjwa, alimkuta Jabali akiwa amelazwa, akiwa na jeraha kwenye bega lake la kushoto na majeraha madogo kwenye uso wake. Ingawa alionekana dhaifu, macho yake hayakupoteza ile nuru ya utulivu wake wa kawaida. Nuru kwa sauti ya mshangao na hasira aliongea, Jabali, kwa nini ulikuwa tayari kuhatarisha maisha yako? Kwa nini hukuwatafuta polisi badala yake ukaamua kukabiliana nao wewe mwenyewe? Jabali alitabasamu kwa uchungu. Huwezi kuwa kiongozi wa watu na kuwaacha kwenye hatari. Walikuwa wafanyakazi wangu na nilijua hawakuwa na ulinzi mwingine zaidi yangu. Sikutaka yeyote aumie. Maneno hayo yalimchoma Nuru. Aliona jinsi Jabali alivyokuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya wengine, hata wale waliokuwa na nafasi ndogo katika jamii. Hali hii ilimfanya aelewe kuwa Jabali hakuwa tu kiongozi wa kawaida, bali mtu mwenye moyo wa kipekee sana.
Baada ya shambulio hilo, Nuru alijiunga na timu ya Foundation katika kutafuta haki kwa wahusika wa tukio hilo. Walitoa taarifa kwa polisi, lakini waligundua kwamba changamoto hiyo ilikuwa kubwa zaidi. Ilikuwa sehemu ya mtandao mpana wa rushwa na watu wenye ushawishi mkubwa waliokuwa wakitishia miradi ya foundation mbalimbali. Wakati wa kikao cha dharura cha foundation, Jabali aliwataka wanachama wote kuchukua tahadhari, lakini aliapa kwamba hawatasimamisha kazi zao kwa sababu ya vitisho. Lengo letu ni kuwasaidia wale wasio na msaada. Kama tutaogopa na kuacha, basi tunawasaliti wale tunaowatetea. Lakini lazima tuwe makini. Nuru aliguswa zaidi na ujasiri wa Jabali, lakini pia alihisi wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wake. Alimwendea baadaye wakati walipokuwa peke yao. Jabali, najua kazi yako ni muhimu, lakini siwezi kuvumilia kuona unajihatarisha kila mara. Haya maisha unayoyaokoa ni muhimu, lakini maisha yako pia ni ya thamani sana kwangu. Jabali alimtazama kwa makini. Nuru, najua una wasiwasi, lakini maisha yangu yana maana tu kama nitatumia nafasi hii kubadili maisha ya wengine. Unanielewa sio? Nuru alitulia kimya kwa sekunde kadhaa, akihisi machozi yakianza kumtiririka katika muda huo. Alitambua kwamba hisia zake kwa Jabali zilikuwa zimeimarika kwa njia ya kipekee. Hakuwa tu mpenzi wake wa kazi, bali mtu aliyekuwa na nafasi maalum moyoni mwake. Wakati changamoto za kisheria na kijamii zikiendelea, Jabali na Nuru walilazimika kushirikiana kwa karibu zaidi. Nuru alihusika moja kwa moja na uandishi wa ripoti za foundation, huku Jabali akitoa maelekezo ya mikakati mipya. Mazungumzo yao yalizidi kuwa ya kibinafsi sana. Mara nyingine walijikuta wakizungumza kuhusu maisha yao binafsi na ndoto zao. Siku moja walipokuwa wakimaliza kazi ya usiku, Jabali alimshukuru Nuru kwa juhudi zake. Nuru, sijui ningefanya nini bila wewe. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu, sio tu kwa kazi hii, bali pia kwa mimi binafsi. Nuru alijawa na aibu, kisha akasema, naamini kila mtu anahitaji mtu wa kumsaidia. Sote tunapitia changamoto, lakini ni watu wanaotuzunguka ndio wanatufanya tusimame imara tena na tena. Katika muda huo, kimya cha kipekee kilitawala. Jabali alimwangalia Nuru kwa macho yaliyokuwa na ujumbe mzito. Jabali alijibu kwa sauti ya chini, Nuru, kuna kitu nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu. Nahisi kuna kitu zaidi ya hii kinatuunganisha mimi na wewe. Nuru alishtuka kidogo, lakini alijitahidi kutulia. Nini unajaribu kusema Jabali? Jabali alijibu, unanifanya niamini kwamba hata katika giza la changamoto kuna nuru. Wewe ndiye nuru hiyo. Maneno hayo yalibeba uzito wa hisia ambazo Nuru alizihisi lakini hakuwahi kuthubutu kuzionyesha. Alimtazama Jabali akihisi kwamba kwa mara ya kwanza alikuwa mahali salama. Siku hiyo alifungua mlango mpya kwao wawili kwa wawili, mlango wa uhusiano uliojaa changamoto, maumivu na matumaini. Wote walijua kwamba changamoto hazijaisha, lakini walihisi wakiwa na nguvu mpya za kupambana pamoja, watafika mbali sana yani. Mahusiano yao yalikuwa mazuri sana kwa sababu walishirikiana katika vitu vingi ambavyo viliwaweka pamoja. Na mara nyingi Nuru aliendelea na masomo yake chuoni huku akizidi kupata fursa ya kujaribu ujuzi wake katika vituo mbalimbali. Jabali aliendeleza jukumu lake la kusaidia watu bila kuchoka, huku moyo wake ukiwa na amani nyingine pamoja na shukrani zaidi. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii tafadhali sana. Unapomaliza kusikiliza hadithi, hakikisha una like na kucomment ili kunipa moyo mimi hapa msimuliaji wako niweze kujua, je, vitu navyofanya vinakujenga wewe katika njia gani, au je, mnapenda au hampendi. Mnapokaa kimya mimi sielewi kitu chochote. Tafadhali sana nawaomba subscribe na like katika chaneli hii na comment pia katika hadithi hii. Nawapenda sana, karibuni sana.